Makudubela. Ah, unjani?
Aucho Manara Khalidi.
Skudu Makudubela, my brother.
Ikumbukwe kwamba mwishoni mwa msimu huu wa ligi ya Tanzania, nikimaanisha NBC Premier League, moja kati ya wachezaji pia ambao wameweza kuachwa na kikosi cha Yanga ni Skudu Makudubela kutokea kule South Africa. Sasa hatujajua kwamba mpaka sasa hivi pia hatujaona hata kwenye page yake hatujaona kwamba ameshapata timu nyingine, lakini pia bio yake bado inasoma bana, bado ni mchezaji wa Yanga, lakini tunajua kabisa kwamba Yanga wameweza kumwacha, na tunajua kwa sasa hivi wachezaji wengi kwa sasa hivi wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Tunajua kabisa pia moja kati ya wachezaji ambao pia wanategemewa katika timu ya taifa ya Uganda ni Khalid Aucho, na ambaye yuko huko katika kuipambania timu yake kuweza kujiandaa na masuala mazima ya mashindano ya AFCON ya mwaka 2025 yatakayofanyika kule nchini Morocco. Sasa Skudu Makudubela kuna clip ambayo ameipost kwenye Instagram yake kuonyesha kwamba amepanda ndege pia, lakini kuweza kufika kule nchini Uganda, na kuna clip ambayo amekuwa amejirekodi akiwa na Aucho, na clip hiyo na picha ambazo pia wamekuwa wamepiga pale, alikuwa ameandika maneno ya kusema kwamba how good and pleasant it's when brothers live together in unity. Lakini pia Aucho pale ameonyesha kwamba kuna sauti fulani ambazo walikuwa wanaongea kuonyesha kwamba hawana, yani bado wako na urafiki mzuri kabisa, licha ya kuwa mwenzao mmoja ambapo amesha kuweza kuachana na timu hiyo ya Yanga, lakini pia urafiki bado upo, na ndio maana ameamua kwenda hadi kule Uganda kuweza kumsalimia ndugu yake Khalid Aucho. Tukicheza na story hiyo pia tunajua kabisa kwa sasa hivi Mbappe yuko katika timu ya Real Madrid. Sasa mshambuliaji wa Real Madrid Kylian Mbappe ameweka wazi hisia zake kuhusu pressure ya kufananishwa na icon ambaye alikuwepo pale ambaye ni Cristiano Ronaldo. Tunajua kabisa watu wengi wamekuweza kumfananisha sana kwamba unaweza kufanya kitu ambacho amekifanya Cristiano Ronaldo katika alivyokuwa anaitumikia Real Madrid. So Cristiano Ronaldo ndio mfano wangu wa kuigwa. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa anayasema Kylian Mbappe kwamba moja kati ya watu ambao anawaiga kutokea pale Real Madrid aliyekuwa mchezaji pale ni Cristiano Ronaldo, lakini sitaki pressure ya kumrithi, nataka kuwa Kylian, au sio? Mbappe aliongeza kwa kuwa lengo lake huu ni kuingia kwenye mfumo wa timu na kutoa mataji ya kutosha badala ya kujikita kwenye idadi ya magoli anayopaswa kufunga. Hadi sasa akiwa Madrid, Mbappe amefunga magoli mawili, lakini anahitaji kufunga magoli 449 zaidi ili kumzidi Cristiano Ronaldo na kuwa mfungaji bora wa muda wote katika kikosi cha Real Madrid. Hiyo ndio ndoto yake, sio kwamba kuweza kufananishwa tu. Anatamani kufananishwa, lakini yeye ndio amepata mfano wa Cristiano Ronaldo ambao ameufanya pale katika timu ya Real Madrid, lakini anataka kufunga magoli zaidi ya 449 ambayo ameshawahi kuyafungia Ronaldo wakati yuko Real Madrid. Lakini pia ni ziladi kabisa, endelea kutufollow, kutusubscribe kwenye YouTube yetu na vitu vingine kama hivyo. TikTok tunatumia kama tufollow pale, taarifa zote utakuwa unazipata hapa.